Kuna kitu kocha labda amejipanga hususan kwa nyota ambao ameenda nao?
Of course, na kuna approach mwalimu lazima ameikusudia, kwa sababu mimi naamini maandalizi ya mchezo wa Simba na Bravos yameanzia hapa Tanzania. Kule wanaenda kufinalize tu, yani siku moja kabla mchezo watatrain, labda siku mbili kabla basi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba maandalizi kocha akafanyia hapa. Na kwa nini nakwambia amefanyia hapa, na ndio maana kuna baadhi ya nyota unaona wamekosekana kwenye kikosi kama Mukwala, ni kwa sababu baada ya maandalizi ya kocha kufanya hapa ndo yalimpa guidance kwamba anatakiwa aende na nani, nani asiende, na huyu anaenda kwa nini. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu anachoenda kukifanya akifika Angola, cha kwanza wachezaji wanatakiwa kurecover na watafanya tu mazoezi ya mwisho kukumbushia yale ambayo mwalimu anataka waende wakayafanye kwenye uwanja wa mechi. Lakini maandalizi ya Simba kuiua Bravos yalifanyika immediately baada ya Simba kurudi hapa kutoka Tunisia. Kwa hiyo naamini mimi mwalimu katika kikosi alichoenda nacho ana approach anataka kwenda kuitumia ambayo yeye kashaiona mazoezini kupitia mechi ambazo Bravos wamezicheza na yeye mechi zake Simba alivyozicheza. Mwalimu anajua kwenye mechi ya Bravos hawezi kuingia kama alivyoingia kwenye mechi dhidi ya Sfaxien. Kule anaingia na approach ya tofauti ili aweze kwenda na mpango ambao utakuwa ni mgumu kwa upande wa Bravos kuung'amua. Na